Namchorea mstari, namchorea mstari hivi hivi. Haya ni maji naongea. Akiruka kwenye nyumba yako kuanzia leo, akutane na balaa ambayo ameitafuta yeye. Hebu sema sitaki urafiki naye. Ongea kwa mamlaka. Sitaki mazungumzo naye. Akiruka tu. Na hasira na huyo mtu. Akiruka tu, aibu imkuta hapo. Akiruka mstari, nimeuchora kwa imani pale kwenye geti lako, haki ya Mungu. Akiruka akutane na hiyo aibu aliyotengeneza kwako. Watoto wako akutane na hiyo aibu aliyowekea watoto wako. Sema akiruka tu. Nafikiri kuna watu wataki kuona mtoto wako. Tutaibika mpaka lini? Naongea na mamlaka hapa leo. Naongea na hasira ya Mungu hapa leo. Kwamba nimechora mstari kwenye ulimwengu wa roho. Watoto wako wabaki kwenye neema, watoto wake wakae kwenye hizo aibu waliowabebea watoto wako. Jamani, kuna mtu amesomesha mtoto amtese? Kuna mtu amezaa mtoto wa kumtesa? Kama hayupo, mwana kulitafuta, mwana kulipata, abebe mzigo wake. Mtoto wako leo hii tunapoongea leo hii, ufahamu wake unarudi kama mshale. Ukifika nyumbani atakwambia mama, hivi ni mimi, hivi ni mimi, niko hivi, ni mimi. Atakukiria hivyo, akwambie leo. Atajikana, atajikana, hii hali sio yangu, hii hali sio yangu, mimi sio hivi, mimi sio hivi. Nini? Kuna mtu mwingine akiona mtoto wako anakula vizuri nyumbani halali ana nitoe kwa tuone majeraha nilionayo. Pigwa mpaka nikaona rangi zote ili nimwache Yesu wangu. Kuna mtu mwenye majeraha kama mimi hapa, midomo ya watu imekuparua parua kila mahali. Parua, parua. Leo unainuka upya. Tarudia nafasi yako kwa jina la Yesu. Matunda ya mabaya yataondoka kwa huyo mtu. Eke mtu aseme mtu mbaya hawezi kuwa rafiki. Hawezi kuwa rafiki. Kama limao halijawahi ota embe kamwe. Atakuchekea kwa sababu umemshinda eneo fulani, lakini hata nyamaza mpaka alipe kisasi. Naomba nisomee unayesoma. Kuna hasira. Ishe kule. Tafuta hata kitu cha kuwachekesha tu wacheke, wakubariki upya. Haufanikiwi kwa sababu kuna maroho ya juu yaende wapi? Uliwatendea watu, zinaangalia kama vile hujui. Uliwatendea watu, uliwachafua, maana umezaa lulu, umezaa dhahabu, umezaa vitu vyeupe vimeremeta. Unanyanyua mdomo kusema watoto wa mwenzako, unawachafua. Hata huyo mama yake akupenda wewe hivyo, unasema vibaya, unafedhesha kwa sababu watoto wako na kazi. Hapana, kuna watoto wanasumbua, saidia watoto. Hapana, unajua umenyoshea watoto watu vidole, leo nenda kafuta hivyo vidole kule, alafu urudi upya kwa Bwana. Yale maroho leo yatarudi, ukicheza na kwako yatakuja kutua hapo kwako, maana leo yanarudi kule alikotoka, hatujui. Kila kusudi, kila kisasi kitaachiliwa. Hujazaa lulu, hujazaa dhahabu. Acha kuona watoto wa watu wengine ni wana tabia chafu. Watoto wako ndio wema. Hata huyo mzazi hakutaka waseme vibaya.
Leo nenda katengeneze watoto wa watu, iko siku watakuwa meremeta. Mimi nakwambia, iko siku watakuwa mataifa, watakuwa kimataifa, watakuwa juu. Lakini utaweka wapi uso wakati Mungu analipa baraka kwao? Kila mtu aweke kidole hapa hivi hivi hivi, sema wewe kidole, ikiwa ulikemea wa watu na kuwachafua, watoto wangu watakuwa shida. Nani ameiba hapa? Itakuwa ni mtoto fulani, mtoto huyo, mtoto fulani mbaya. Wewe nyamaza, acha. Mtoto wako anaiba chakula kwa watu, hujui. Ni amkumbuke mtoto aliiba chakula kwa mtu, amjui? Amkumbuke yule mama alikuja hapa, tuko ibadani, mchungaji angalia sufuria, amenicha ukoko tuona, muombe afe. Nikasema mimi siombe mtu afe, siombe mtu afe. Na mtoto wa mtu naye ambaye ameiba chakula, ukiona mzazi wake huwezi amini, lakini mtoto ameiba chakula kwa mtu. Jamani, simsemi mtu, mlikuwa kanisani pale, kabla tuyafungua hapo, nakumbuka pale. Mama watu amekuja na sufuria kule ina ukoko tu, anasema amecheki muombe afe, hicho chakula kimuue. Kama pale watu hapa kanisani akasema, mchungaji hapana, mchungaji hapana. Na mimi nikasema mama yangu, huo mchele aliokula ni kilo ngapi? Nilipe hiyo chakula, ukapike chakula ki. Nikampa hela pale, kanunua chakula ki. Lakini mtoto baba yake ni baba wa kimataifa. Mungu atetee watoto wetu. Acha kumkania mtoto. Inawezekana mtoto wako ni chawa anang'ata watu, lakini hujui. Inawezekana mtoto wa kike, kuna ndoa inalia, mtoto wako anatunzwa, ameharibu ndoa ya mtu. Acha. Hebu kila mtu aseme hasa watoto wetu walioko vyuo. Sema kwa sauti. Sema Yesu ndiye anawajua huko. Yesu ndiye anajua huko. Yesu ndiye anajua huko. Chuo fulani kiko maeneo fulani pale Tengeru kwa mbele. Kuna wababa wanaendaga pale. Tunajua eti sio hatujui. Lakini wanaharibu watoto wa watu. Tunajua. Tunajua. Tulipata taarifa tulikuwa chuo cha Biblia. Mtoto mama mchungaji mmoja anayefundisha pale chuo aliharibiwa na baba mmoja, mzee wa kanisa fulani alitajwi. Mtoto wake akaharibika. Na mama amepeleka mtoto akasome pale kwenye kile chuo. Mungu. Mungu akutana na watoto wetu walioko vyuo. Matukio yanayotendeka huko Mungu anajua. Nimepeleka mtoto asome, unaletea mimba mimi. Unaletea ujauzito. Ndio shukrani mwanangu. Mama anataka kuvua nguo. Tukamwambia mama isaidie. Ila aliyeharibu mtoto ni nani? Ni mzee wa kanisa fulani. Anatoka mjini anaenda chuo kule. Amejazia mtoto watu mimba. Mama watu anasomesha mtoto na Vodafasta. Kila mtu aseme mti wa mabaya hautaota tena. Hautaota tena. Nisome basi afu niondoke mwanangu. Mtoto wako lakini kiranga. Shule anaendaga Jumatatu na Jumanne na Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Huyo mtoto ana chumba chake amepangishiwa. Unawezaje kama Bwana hajaingilia? Hata akimaliza chuo utaje kumweza mjini? Mungu leo namtuma aende akafinyange hiyo roho, akaguswa moyo, aone anachokifanya. Wazazi wanasubiri awasomeshe wadogo zake, wazazi wanasubiri awaondolee aibu. Kila mtu aseme amina. Amina. Atarudi kazini, Sijui ni nani? Eh? Anaitwa? Mungu amesema tu nikwambie atarudi kazini. Narudia tena, atarudi kazini. Wala hujanipa ile hitaji, lakini nimesikia nikwambie tu. Atarudi kazini. Yesu makofi kama unataka. Wewe na mama. Mtoto wako leo atajitambua, ila yule atarudi kazini. Sasa akijitambua, usiongee na mtu. Muombe Mungu. Ila atatokea mtu atajieleza kwamba hivi fulani aendagi tena kazini. Akishasema hivyo, ndio mtu anajisafisha hivyo. Sasa hiyo yupo. Shap. Nyosha mkono hapo ndipo. Niombe kidogo, niombe kidogo. Nani anaenda Handeni mwaka huu? Handeni. Sasa tunaongea mtu yote anaenda Handeni. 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 Simama. Mtu anaenda Handeni mwaka huu hapa. Katikati. Wewe. Sawa. Handeni. Handeni. Lakini huyu mtu alipokuwa anaenda, itakuwaje? Alienda lakini ni kitu kama vile alipata msukumo.